Habari Tanzania, kwa majina naitwa Upendo Ndunguru, ni afisa uendeshaji kutoka mfuko wa pembejeo ya udhamini wa kilimo. Na leo katika maonyesho ya Nane Nane tupo na vijana mbalimbali ambao tumewapatia mikopo ya kuwezesha katika kilimo cha mboga mboga. Kwa kuanza mwaka huu tuliokuwa nao hapa ni vijana ambao wamelima mazao mbalimbali kama mnavyoyaona ya mboga mboga za nyumbani na wanafanya biashara na wamedhaminiwa kwa mkopo ambao unaanzia milioni 13 na kuendelea. Tunatoa elimu na hamasa vijana wengi wajitokeze kuomba mikopo huu kwa sababu utawasaidia sana. Una riba nafuu ya asilimia 4.5 na dhamana ni nafuu. Tumepunguza vigezo na masharti vya dhamana, ambapo hata hati ya maudhiano tunaipokea ili kuweza kutoa mkopo kwa vijana mbalimbali. Na katika uwanja huu tumeweza kuwapa vipando vya heka 40 ambapo vijana wanalima humo ndani, kila kijana kwa heka moja moja, mazao ya bustani ambayo vile vile tumewasaidia kupata wanunuzi na wamefunga mikataba na wanunuzi wa mazao hayo. Tunashauri vijana wanaotaka kuomba mikopo hii, hata kama wako mikoani, tutakuja tutawahudumia. Na sio lazima kulima ndani ya viwanja vya Nane Nane au mkoani Dodoma. Tunahudumia nchi nzima na vijana wanalima nchi nzima, na tunawateja mikoa yote ya Tanzania wameshakopa na wanalima. Tunatoa mikopo mbalimbali ikiwemo umwagiliaji, uchimbaji visima, tunatoa mikopo ya ujengaji ghala, tunatoa shughuli za kuendeshaji shamba. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote wajitokeze, wawe vijana, hata kwa watu wazima tuna pakeji yao ambayo pia itawasaidia katika shughuli za kilimo. Na mkopo huu unaweza kukopa kwa kikundi au moja moja. Ukija binafsi tunakopesha, ukija kwa kikundi, mkija AMCOS, mkija SACCOS pia tunakopesha. Ili kuwasaidia zaidi, tunawaunganisha na sekta mbalimbali za kilimo, maafisa ugani waweze kuwasaidia kuwaongoza katika shughuli zao za kilimo waweze kufanya kwa ufanisi na kwa uwezo mkubwa. Pia tunawasaidia inayopatikana nafasi kuunganisha na masoko moja kwa moja ili bidhaa zao ziweze kuingia sokoni moja kwa moja. Tunawakaribisha sana Watanzania wote kujiunga na huduma yetu, tupo nchi nzima, popote ulipo tunakufikia. Vijana wajitokeze kwenye maonyesho yetu ya Nane Nane nchi nzima, kwani tumegawanyika, tupo kanda zote nane tunashiriki kwenye kila maonyesho. Tupo ofisi ya pembejeo tunatoa huduma zetu. Kwa hiyo tunawasihi vijana wote nchi nzima kuhudhuria katika mabanda yetu ya maonyesho ya Nane Nane ili kupata huduma mbalimbali zitakazowasaidia katika kujikwamua kiuchumi na kusonga mbele kwenye sekta nzima ya kilimo. Fomu zetu au maombi yetu unaweza kuomba kupitia ukurasa wetu wa mfuko wa pembejeo kwa njia ya mtandao, na itakuwa ni rahisi kwenu. Ndio tumehamasisha vijana wengi kuomba huko ili tuendelee na kasi ya serikali ya kuhamia mtandaoni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mfuko wa pembejeo, karibuni sana tuweze kuwahudumia.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Robert Seoa Mwaka, kijana ambaye nipo BBT, pia ni mnufaika wa mfuko wa pembejeo wa mradi AGITF. Kwa mara ya kwanza nilisikia taarifa kutoka kwa vijana wenzangu tukitayarishwa kwamba kuna mfuko wa pembejeo unasaidia vijana, unawawezesha kupata mkopo wa kilimo. Haikuwa rahisi sana wala haikuwa ngumu sana. Kikubwa nilijidhatiti kwa kuwa nilikuwa natamani sana huo mkopo na nikafanikiwa kuupata. Na napenda kuwashauri vijana wenzangu kuwa mfuko wa AGITF unatusaidia na utatusaidia. Kwa hiyo ningependa kuwaalika ama ningependa kuwaita mje na nyie mjiunge na mfuko wa pembejeo kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye na kesho yetu bora. Kupata mkopo kutoka mfuko wa pembejeo, maombi hayakuwa magumu kwa kuwa vitu vilivyokuwa vinahitajika ni rafiki kwa mtu yoyote yule anaweza akapata. Wito wangu kwa vijana na washauri na waomba mjiunge na sisi katika kuomba mkopo huu katika mfuko wa pembejeo. Ni rafiki na unatusaidia sasa na hata kesho yetu.